Tangaza leo kwamba mwombaji huzuia tatizo kabla hajatokea. Kinyume chake, usipokuwa mwombaji utakuwa unahangaika baada ya matatizo kutokea. Matatizo yakitokea ndio sasa kuna watu hawaombagi mpaka wakiwa na matatizo, ndio sasa utawaona wanaomba. Yaani yamekabwa, maji yamefika shingoni, wanasema. Na hata maombi yenyewe unakuta analia tu, kwa sababu kama hupangilii maombi mpaka umebanwa kabisa, wanasema umebanwa mbavu. Mungu, Mungu nisaidie, nakufa ndinayo uwi swela. Kwa nini usubiri mpaka ukabwe hivyo? Jenga tabia ya kuomba. Mwombaji ni screen protector, anayezuia matatizo. Na hapo sasa tunasema tunaomba katika Roho Mtakatifu, na unapoomba katika Roho Mtakatifu imani yako inajengeka. Soma tena hiyo Yuda. Yuda ina sura moja tu, mstari ule wa 20.
Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana,
Nyinyi wapenzi, mjijenge juu ya imani yenu takatifu
na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Na kuomba katika Roho Mtakatifu, sio kuomba mkavu mkavu. Kwa hiyo hiyo sasa inatuleta ujazo Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anajua kwamba kuna tatizo linakuja.